Sema amen. Sema amen. Nyanyua mkono wako tena juu. Bwana Yesu, ninakuinua na kutukuza, ninakuadhimisha, ninaliheshimu na kulitukuza jina lako. Saa na muda huu ambapo umempa kila mmoja neema na kibali kuweza kufika madhabahuni pako, apate kupokea mema, apate kupokea kibali na upate kumtendea mema kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu tunakiri na kuamini, tuseme amen. Chukua nafasi yako ya kukaa. Andika, hakuna wokovu bila madhabahu. Hakuna wokovu bila madhabahu. Tunaendelea na kichwa cha somo au neno kuu la mwezi wa 10, kuendelea kutembea na amri na mamlaka ya Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Leo tutaangalia hakuna wokovu bila madhabahu. Sema amen. Mtu akisema ameokoka au amepata wokovu, wokovu maana yake kuokolewa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hakuna wokovu bila madhabahu. Madhabahu ndio inayothibitisha umeokoka au hujaokoka. Na ndio maana tunasoma katika Biblia tunaona ya kwamba watumishi wote utumishi wao ulijengwa katika madhabahu au juu ya madhabahu. Nje ya madhabahu kulikuwa hakuna wokovu. Ili watu wapone, ili watu waokolewe, ili watu wapokee baraka za Yesu, ilibidi wafuate madhabahu ili Mungu au Yesu aseme na maisha yao.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Tunafahamu ya kwamba pigo la kwanza la Mungu, yani pigo la kwanza la Yesu kwa wanadamu ni juu ya gharika.
Ndiyo. Amen.
Gharika. Ambayo ile gharika, unajua tofauti ya mafuriko na gharika. Gharika inazidi mafuriko.
Ndiyo.
Gharika inazidi nini?
Mafuriko.
Kwa sababu maji yalikuwa yanatoka chini na maji yanatoka
juu.
Siku 40. Empata picha. Siku 40. Mvua ikipigaga siku mbili tu mfululizo,
Ndiyo.
hakutamaniki
Kabisa.
Hali inakuwa ni mbaya.
Ndiyo.
Sehemu zingine ni mafuriko mpaka maporomoko.
Ndiyo.
Siku hizi mbili tu.
Mbili
Na sio siku mbili tu, ikipiga sawa sawa hata siku moja tu.
Ndiyo.
Maafa.
Amen.
Sasa fikiria, yani zaidi ya mwezi mvua inanyesha tu, haikatiki.
Ndiyo.
Lakini sasa sio inanyesha inatoka juu na chini, maji yanatoka chini. Siku 40. Lakini tunachokiona ni kwamba katika ile gharika, kwa ajili ya mtu mmoja aliyekubali kujiunganisha na madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu mtu aliitwa Nuhu, au Kiingereza anaitwa Noah.
Amen.
Nuhu alipojiunganisha na madhabahu, yeye na watu waliokuwepo pale, akajenga madhabahu, akatoa sadaka ya kuteketeza.
Ndiyo.
Biblia inasema vitu vilivyo safi. Hebu nisomee Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Nisomee pale.
Mwanzo sura ya 8 Mstari wa 20 ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
mstari wa 20. Amen.
Nuhu akamjengea Bwana Yesu madhabahu.
Nuhu akajenga, akamjengea Bwana Yesu madhabahu.
Akatwaa katika kila mnyama,
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi,
aliye safi, na katika kila ndege aliye safi, Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Amen.
Endelea. 21.
Mstari wa 21. Bwana Yesu akasikia harufu ya kumridhisha.
Aha.
Bwana Yesu akasema moyoni, sintailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sintapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Aha. Aha. Aha.
Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Hivi laana inaweza ikafutika? Laana.
Hapana.
Eh? Laana inaweza ikafutika?
Hapana.
Kwa mfano mtu amelaaniwa, ile laana inaweza ikafutika, yani ule mtu akaondolewa ile laana?
Ndiyo. Hapana.
Eh? Laana inaweza ikafutika? Laana inaweza ikaondolewa? Eh? Usiseme tu ndio kwa sababu umeigilizia mtihani. Sema ndio ukiwa na uhakika. Hivi laana ya mtu inaweza ikafutwa? Hata wewe unayenitazama kwa YouTube na kuuliza swali, laana inaweza ikafutika kwa mtu? Kwa mtu aliyelaaniwa? Laana inaweza ikafutwa? Basi turudie kusoma. Turudie kusoma.
Ninarudia kusoma kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari 20
Na 21.
Na 21, na ninasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mungu mkuu. Nuhu akamjengea Bwana Yesu madhabahu.
Naomba twende taratibu. Nuhu alimjengea Bwana Yesu nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Endelea.
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Akatoa sadaka ya kuteketeza juu ya nini?
Juu ya madhabahu.
Ya madhabahu kama hapa. Sema amen.
Amen.
Endelea.
Bwana Yesu akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana Yesu akasikia harufu ya kumridhisha ya kwamba yuko mtu aliyetoa sadaka kuteketezwa juu ya madhabahu. Nini kikatokea?
Bwana Yesu akasema moyoni, sintailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Amen.
Anarudia tena. Laana inaweza ikaondoka kwa mtu kwa njia gani? Kwa njia gani? Madhabahu ina nguvu ya kuondoa laana kwa mtu. Hujapiga makofi, hujapiga makofi. Ndio maana ya kichwa cha somo cha leo ya kwamba hakuna wokovu bila, Kwa sababu madhabahu ndio inaondoa laana.
madhabahu.
Madhabahu ndio inaondoa laana.
Amen.
Kama watu mpaka walikufa maelfu na maelfu, wakabaki watu 8 tu, yani watu 7, Nuhu akiwa wa 8. Halo? Lakini baada ya Nuhu kujenga madhabahu, Sema kujenga madhabahu.
Ndiyo. Kujenga madhabahu.
Sema tena kujenga madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Alifanya mambo mawili. Moja, alijenga madhabahu.
Ndiyo.
Mbili, akatoa sadaka safi.
Amina.
Sema safi.
Safi.
Sema safi.
Safi.
Sema amen.
Amen.
Akatoa sadaka ya kuteketeza. Biblia inasema Mungu mwenyewe, Bwana Yesu mwenyewe akaapa ya kwamba hata laani nchi mwanadamu wala kitu chochote kilicho.
Ndiyo. Amina.
Kwa sababu ya nguvu ya madhabahu.
Ndiyo. Amen.
Watu wangelijua leo Kwamba madhabahu ina nguvu ya kuondoa laana, watu wangeelewa uthamani wa madhabahu.
Ndio. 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 Amina.
Lakini nasikitika, Wakristo tunajua aina ya madhehebu.
Ndio. Ndio.
Hatujui madhabahu.
Amina.
Hatujui nguvu ya madhabahu.
Amen.
Tunajua aina ya madhehebu.
Ndio.
Tunajua majina ya madhehebu.
Amen.
Tunajua saa nyingine staili za ujenzi wa makanisa.
Amina.
Lakini hatujui nguvu ya madhabahu.
Amen.
Kwamba madhabahu ina uwezo wa kuondoa laana.
Ndio.
Kinyume chake.
Amen.
Kinyume chake.
Ndio.
Madhabahu kama sio halali, sio ya Yesu, madhabahu inaweza kulaani watu.
Ndio. Ndio. Amen.
Lakini madhabahu hiyo hiyo ikitumika vizuri inaondoa laana. Huwezi ukavunja laana za ukoo ikiwa hutaki kujenga madhabahu, ikiwa hutaki kujiunganisha na madhabahu. Yaani kadiri mtu, watu, jini, pepo, mzimu, mchawi, chochote kibaya kinachoshindana na wewe, dawa yake ni kukikomesha kwenye madhabahu.
Amen.
Dawa yake ni kukiondoa kwa njia ya madhabahu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen. Sema amen. Madhabahu inayo nguvu ya kuondoa laana kwenye ukoo wako.
Amen.
Ukiona watu kwenye ukoo wengine wanakufa tu na maajali, mara huyu kavunjika kiuno, mara huyu mgongo, mara huyu kafanya hivi, maajali, ajali, ajali, maana yake kuna laana ya ajali. Unajua kuna watu wengine sio kwamba wanakufa, hawafi, lakini ni maajali tu. Mara huyu kateguka mkono, mara ukateguka mbavu, mara ukavunjika kiwiko, mara huyu hivyo. Ujue kuna laana ya ajali.
Amen.
Kuna watu wengine mpaka ukoo unakuta una watu zaidi ya 10 walemavu kwa sababu ya nini? Ya ajali. Ujue kuna laana hiyo. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Haiwezekani. Haiwezekani bibi alizalia nyumbani hakuolewa.
Ndiyo.
Mama alizaliwa nyumbani hakuolewa. Binti alizaliwa nyumbani hakuolewa. Mtoto hakuolewa. Maana yake kuna laana.
Amen.
Kwa nini wote wanazaa lakini hakuna anayefunga ndoa kwa harusi? Kuna laana.
Amen.
Na hiyo laana yote inavunjwa kwenye madhabahu.
Amina.
Umeelewa sawa sawa?
Amen.
Ndio maana sisi wa Kristo, hata kama mmependana namna gani, mnabebana mgongoni, kama mjapita kwenye madhabahu mkaombewa, haitwi ndoa.
Ndiyo. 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 Amen.
Inaitwa uzinzi.
Ndiyo.
Inaitwa uasherati.
Amen.
Inaitwa machukizo.
Ndiyo.
Kwa nini?
Ndiyo.
Kwa sababu madhabahu ndio inaondoa laana.
Amen.
Madhabahu ndio inayobariki.
Amina.
Wangapi wanataka kubarikiwa hapa?
Amen.
Wangapi wanataka kubarikiwa hapa?
Amina.
Tambua ya kwamba hakuna wokovu bila madhabahu.
Amen.
Nani anaombewaga mbinguni? Yaani akitaka, kama ni mgonjwa anataka kuombewa, anaenda kuombewa mbinguni. Nauliza swali. Mtu ni kilema anataka kutembea, anaenda mbinguni kuombewa, anapona ukilema.
Hakuna.
Halo?
Amen.
Kila aliyepokea muujiza wake au baraka zake, aliombewa kupitia mtumishi.
Ndiyo. Amen.
Na alikuwa wapi?
Ndiyo.
Alikuwa kwenye madhabahu.
Amina.
Kwa kinachokufungua wewe kwenye maisha yako ni madhabahu.
Ndiyo. Amina.
Huwa napenda kuambia neno hili watu wapate kuelewa.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukiona tumeweka bati hapa, Unajua maana ya kuweka hili bati hapa?
Ndiyo.
Unajua tafsiri yake?
Amen.
Mvua isitunyeshe.
Ndiyo.
Jua lisitupige.
Amen.
Saa nyingine hata vumbi basi lisitusumbue vumbi wakati tuko kwenye madhabahu.
Amina.
Amen.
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 Lakini kanisa, ukisikia kanisa ni wewe.
ndio Amen.
Lakini wewe ambaye ni kanisa, umekuja wapi?
ndio, Madhabahu.
Kanisa huwa linafuata madhabahu.
Amen.
Kanisa huwa linakuja kwenye madhabahu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Madirisha yanatusaidia kupata hewa au ni urembo au ni uzuri.
Ndio.
Hata tungejenga na tofali ni sala tu la kuweka tu uzio.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Tukaweka feni hapa ni kazi tu ya kutusaidia ili hewa izidi kuongezeka.
Ndio.
Umenielewa sawa sawa?
Amen.
Viti vinatusaidia kukaa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Vyombo vya mziki vinatusaidia wakati tunaabudu na kumtukuza Yesu wetu.
Amina.
Lakini kitu ambacho kimekuleta, kitu ambacho umekifuata, kinaitwa madhabahu.
ndio, ndio, Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wengi hupenda kusema ninaenda kanisani. Badilisha Kiswahili.
Ndio.
Sema ninaenda madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Naenda madhabahu ya uzima na amani.
Amina.
Naenda kwenye madhabahu ya Yesu.
Amen.
Sema amen. Sema amen.